Alex, nimekwambia sihitaji huyo mzee wako afike humu ndani. La sivyo, kama unataka kunijua mimi upande wangu wa pili, naomba huyo mzee aje hapa, ndio utanitambua mimi ni nani.
Vai, tambua kwamba wewe ni mke wangu hapa ndani. Sawa? Na nimekuweka hapa ndani. Mimi ndo mume wa hapa ndani. Chochote kile kinachohusika hapa ndani nahusika mimi. Sawa? Baba yangu lazima aje kuishi kwenye nyumba.
Eti hapa ni nyumbani kwako na mzee atakuja nyumbani kwetu. Unapozungumza nyumbani kwako unajitoa, unanitoa mimi, si ndio? Hapa sema ni nyumbani kwetu. Nimesema hivi, hii nyumba kama ni ya mzee atakuja kukaa hapa. Ila kama ni yangu mimi na wewe, simuhitaji kumuona hapo huyo mzee wako. Alafu labda unajisaulisha. Hivi unajiona wewe ni bora kuliko mimi, si ndio? Au wewe una mzazi peke yako, mimi sina wazazi. Kumbuka hata mimi nina baba na nina mama. Vile vile nina uwezo wa kumleta mamangu akakaa hapa. Sio babako ndo bora zaidi.
Vai. Vai, mimi tambua kwamba nimezaliwa. Sawa? Nimezaliwa na baba yangu anahusika. Siwezi kumuona baba yangu ananyanyasika, anateseka, alafu mwanae niko vizuri, mwanae nina kazi nzuri, mwanae naishi maisha mazuri.
Kwa hayo maisha yako uliyoyatengeneza, maisha tumeyatafuta mimi na wewe.
Siwezi.
Kwa masuala ya wazazi tusipangiane. Mimi vile vile nina uwezo wa kumchukua mamangu nikaja nikakaa naye hapa. Kwa hiyo usitaki kunitania Alex.
Vai, nadhani unanisahau. Nadhani unanisahau wapi mimi umenitoa. Nadhani unanisahau wapi mimi umenikuta. Umejisahaulisha, si ndio? Unakumbuka kwamba mimi nilikuwa ni mwanaume muuni sana. Mimi nilikuwa ni mwanaume ambaye hakuna mwanamke yoyote ambaye anapita mbele ya macho yangu. Sawa? Lakini nimeamua kutulia na nikaamua kuwa na wewe. Sasa Vai, unanikwenda kunikosea. Na kama unakwenda kunikosea Vai, utakuja kuona mwisho wako mbaya. Hivi ni wanawake woga mnakuwa vipi labda? Hivi mwanaume anajitokeza, anakupenda, anakuheshimu, anakujali na anakuthamini kwa kila kitu. Alafu unashindwa kujua thamani ya upendo anaokuonyesha. Hivi mnakuwa ni wanawake aina gani? Mnatufanya sisi wanaume kuna muda tunakuwa korofi. Kuna muda tunashindwa kuuzuia moyo. Na kama tunashindwa kuuzuia moyo, basi naomba utengeneze kitu fulani kwenye moyo wako cha heshima na respect ya mume wako. Mheshimu mume wako kuliko kitu chochote. Babako yule pale. Babako anaongea nini? Babako anaongea nini? Mimi ni mumeo. Mimi ni mume wako.
Ili penzi la baba mkwe nimedata na ba.
Sawa? Niheshimu. Mzee. Shikamoo mzee. Salama mzee wangu. Basi hamna shida, nisamehe kwa sababu nimeshindwa kukutafuta kwa muda mrefu mzee wangu, kutokana na kazi tunazozifanya, kazi za watu na changamoto, lakini mzee wangu nimekukumbuka na ndio maana nimekupigia simu. Lakini pia kukupigia simu kulikuwa kuna ujumbe mzuri tu mzee. Hamna shida wala tuko sawa, tuko sawa, hakuna tatizo lolote mzee. Sasa ninachokiomba, naomba kesho asubuhi, naomba kuanzia leo sasa hivi upange vitu vyako vyote vyote. Kwa hiyo kuanzia kesho natumaini utakuwepo mbele ya macho yangu. Nitafurahi sana kukuona pia mzee wangu. Karibu. Na kuhusu nauli nitakutumia. Baadaye tutawasiliana vizuri mzee. Sawa.
Kwa hiyo Alex, nilichokizungumza mimi umeona nimeongea upumba, si ndio? Hivi ni mwanaume gani lakini ambaye hutaki kumsikiliza mke wako? Unataka niongee nini Alex?
Nadhani kwamba huu sio muda sahihi wa kuzungumza vitu kama hivyo tena. Mimi nimeshafanya uamuzi na hakuna kitu ambacho utapinga.
Ninaondoka na kuuacha mji wangu. Sijui ni nani ataniangalizia mji wangu, na sijui nitaishi kwa kipindi gani huko mjini. Tuombe Mungu, mvua zinazoendelea kunyesha zisiharibu mji wangu.
La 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 la. Oh, ah. Chozi natoka nashindwa kusema, chozi natoka na nifanye niweje, chozi natoka nashindwa kuema, chozi lanifanye niumbuke huku, nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku, maumivu maumivu naumbuka tu, naumbuka mimi, majirani wananicheka.
Yes. Mbona umekuwa ni mtu wa mawazo?
Hapana, mimi niko sawa tu.
Basi unakoje saa wakati mtu umekaa hivyo muda wote huku ndani?
Yaani inawezekana vipi labda? Yaani inawezekana vipi kwamba nyumba ni ya kwangu mimi, pesa natafuta mimi mwenyewe. Kuna haja gani basi sasa kutafuta hizo mali zenyewe sasa? Kuna haja gani? Kuna haja gani? Hapana.
Mbona sikuelewi?
Shida yangu niliyokuwa nayo unajua huwezi kuitatua. Kwa hiyo ni vyema tu ungeniacha.
Hauko sawa, kwani ungekuwa sawa mimi ningekuwa niko hapa sasa hivi.
Hapana. Anaumia sana aisee. Yaani maumivu ninayojisikia kwenye nafsi yangu ni makubwa sana. Yaani kidonda nilichokuwa nacho ni kikubwa sana katika moyo wangu. Naomba uniache please.
Kwani matatizo yako huwezi ukanieleza nikakusaidia?
Ni matatizo ya kifamilia tu. Ni matatizo tu ambayo yananikabili katika familia yangu. Lakini
Unavyozidi kukaa humu ndani unalia. Unaumiza moyo wako. Ni bora useme. Naweza nikakushauri tukatatua jambo.
nitatatua mwenyewe. Nilikuwa naomba uniache kidogo. Sawa.
Basi sawa dokta. Muda umeisha, kwa hiyo inform tuondoke nyumbani. Haya, twende nyumbani.
Bi mkubwa, mimi nimesubiri nimechoka. Mbona muda unazidi kwenda afu mtu atokei vipi?
Kwani si umeambiwa subiri dakika 5?
Ah, ndio mpaka saa hizi dakika 5.
Anakuja, akishasema subiri basi wewe subiri.
Ah. Fadhali.
Anakuja. Sio.
Wasikia mboi. Chagua chenye thamani ya hela yako, tembea.
Wewe bi mkubwa, mbona hapa hakuna kitu kinachofikia hela ya thamani yangu hapa vipi?
Bwana umeambiwa chukua kitu cha thamani ya hela yako, jikatae.
Ah, acheni dharau bwana.
Mamzuri, mamzuri.
Shuka hii inafikia thamani ya hela yangu.
Watu wataki hela.
Hataki hela huyo.
Sitaki hela, acheni kunidharau bwana.
Sikia boy.
Wewe asikizeni, mimi mwenyewe nayaweza hivyo hivyo.
Sikia boy. Unaweza?
Nayaweza ndio.
Nisikilize sasa.
Ba mtu.
Nakusikia.
Kama unaweza.
Ba mtu.
Subiri mamtu.
Fresh.
Bali.
Mamzuri, acha mapepe ngoma yangu. Unaweza?
Nayaweza, wewe unasemaje?
Naongea kistaarabu nikiwa naongea na katika roho ya kibinadamu.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Au sio?
Huwezi kunigia mimi shuka kwa 150,000.
Chukua kilichokuwa cha kwako, tembea. Sikia boy, sikia boy. Tunazungumza kwa mapenzi kwa sababu tukija kuzungumza upande wa pili, yani hapo tukibadilika, yani tukianza kunya hapa harufu inanuka kote. Unaelewa?
Wewe ukitaka kunya wewe kunya. Mimi siwezi kuchukua shuka ambalo halifikii hela yangu.
Au sio? Mamtu, unajua huyu anatuletea mazao, chukua kama hatuwezi.
Kimbiza babu vipi?
Oya wewe, sikiliza mtaa wetu tunajua sio wenyewe namba kuliko unavyosikia.
Unamchelewesha?
Wewe sisi tukaanza kuperuzi tunakuruma kokote. Wewe mshamba nini mwenetu? Mbona tetea hicho kama hizo? Alafu nisikilize, unajua na mtu unajua unazingua na watoto wadogo kama wale madharau, alafu atakuja azalisha jamii in charge unajua eh.
Nilikwambia ba mtu.
Karibu sana mzee wangu bwana. Hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo mzee Kapopo Rabek. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Unajua mzee, tunatoka kule bana, tunakuangalia kule nyumbani, hatukuoni, nimeita sana, lakini nikasema najua wapi pa kumpata mzee. Ndio maana nikaja mpaka hapa. Naona upo kwenye harakati zako kidogo za kilimo.
Sio tupo kwenye kilimo.
Tukaona bwana ni weekend, tukasema, nikamwambia kidogo mwenzangu kwamba nataka kwenda kumsalimia babangu. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa na ujio huu ni wa kwako. Nimekuja kukusalimia mzee wangu.
Alex.
Sawa, umekuja kunitambulisha kwamba huyu ni mkwe wangu, lakini hapa nilipo mimi ni kipofu. Mkwe kama huyu siwezi kumwangalia jicho langu.
Mzee wangu, karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwangu. Hapa ndipo sehemu ambayo mtoto wako najipumzisha, na hii ndio nyumba yangu. Kwa karibu, jisikie kama uko nyumbani. Chochote kile unachokiona hapa ni cha kwangu, kwa hiyo utakatumia utakavyohitaji wewe. Wife, nadhani umeona kuna mgeni hapa ndani leo. Baba ndo ameshaingia ndani ya mjengo, kutoka sio leo wala kesho. Tutaendelea kuwa naye hapa siku zote. Kwa hiyo sitaki kuona tatizo lolote linalotokea, yani kitu chochote kile. Heshima, respect itawale humu ndani. Mzee, kwanza pia nikupe pole mzee wangu kwa hawa vijana ambao umekutana nao. Lazima ukishakuja katika hili jiji lazima ukaribishwe kidogo. Kwa hiyo pole sana kwa waliokukaribisha, lakini kuhusu hivyo vitu vilivyopotea achana navyo mzee. Tutanunua vitu vingine vipya.
Usinikumbushe bwana. Alex, kwanza nikupongeze kwa kujenga nyumba nzuri yenye kuvutia katika macho ya watu. Lakini pia nikupe pole kwa kuchukua mwanamke kama huyu na kumweka ndani. Alex, nilikwambia nini na umefanya nini?
Lakini mzee wangu, yale ni mambo ya kijijini tu mzee, eh? Yale ni mambo ya kule shamba, huku ni mjini mzee wangu.
Hapana Alex, hata siku moja shetani habadiliki kuwa malaika. Unamjua vizuri huyu? Huyu sio mwanamke wa kumweka katika hii nyumba.
Lakini mzee, huyo ndo mwanamke pekee ambaye mimi ninayempenda. Na huyo ndo mwanamke ambaye mimi naishi naye hapa ndani. Hakuna mwanamke yoyote mimi ninayempenda zaidi yake yeye. Na ndo mwanamke ambaye natarajia aje kuwa mama watoto wangu baadaye. Sasa inakuwaje mzee wewe unakuwa unashindwa kumpenda?
Sasa sikia Alex, nadhani nilikwambia kama utamuoa huyu sina lazima wewe. Sawa? Na hata siku moja haitatokea ulimi wangu kuingiza puani. Siwezi kuishi katika nyumba kama hii. Pumbavu. Unataka kusema nini?
Tulia hapo hapo. Leo uondoki uendi kokote kwa sababu wazazi wako na wadai hela wamenifukuza na upanga. Leo sikuachi.
We kijana wewe, usinizoee, si unanielewa? Wewe kwa vile unanijua mimi. Kwa hiyo kukopeshana hela leo mimi inanihusu nini?
Wale ni wazazi wako na mimi nakufuata wewe leo, huwezi kuondoka wala cha nini leo yani leo uondoke hapa.
Hey. Koma mara moja, ukizoea uachi wewe. Si unaelewa? Wewe unanijua mimi? Mlipokopeshana mimi nilikuwepo. Tena msinichanganye, msiletee bangi zenu mwenyewe ishavuruga kwa tungi lishanikaa kichwani. Si unanielewa kijana?
Wewe leo tunamalizana, utake usitake, hebu tulia.
We, niache.
Wife,
Ongea.
hivi bado uko na yale yale ambayo tumeongea na tukayamaliza pale sebleni, au kuna mengine ambayo wewe unayo?
Hivi Alexi, wewe umemsikia mwenyewe babako amezungumza, hahitaji kuishi hapa ndani. Lakini wewe unamlazimisha aendelee kukaa hapa. Aliyakuwa mwenyewe hataki kukaa hapa. Na inaonekana Alex wewe ndio unamlazimisha babako aendelee kukaa hapa. Kwa nini usimwache aende? Mbona unakuwa king'ang'a sana? Mtu kashakwambia hapa hapahitaji, lakini wewe unaona kabisa unamlazimisha aendelee kukaa hapa. Unamaanisha nini?
Mke wangu, mimi nadhani huu sio muda mzuri sana wa kuongea, kwa sababu ilibidi mimi na wewe muda huu tufurahi mimi na wewe.
Ali humu ndani hapata kalika, hapata lika, hapata nyeka. Mpaka nimuone huyo mzee ameondoka hapa. Tofauti na hapo. Naona Alex mimi unijui wewe. Mimi chizi. Sijui umenisahau au?
Wife,
Ongea.
nashindwa kuelewa kwamba unajisahau au unajitoa ufahamu kwamba mimi ni nani kwenye hii familia. Fai. Nampenda sana babangu kwa sababu ni mwanaume pekee ambaye alinifanikisha mimi leo hii ninasimama imara, kwa sababu bila yeye usingenijua pia. Toka nimempoteza mama yangu, babangu alikuwa ni msaada mkubwa sana. Babangu alikuwa ni kampani yangu kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nishindwe kumpenda baba yangu kwa sababu na matatizo yangu mimi na wewe ya kifamilia. Bila yule usingenijua. Nampenda sana babangu, na baba yangu ataendelea kukaa hapa ndani muda wote na siku zote ataishi hapa. Chochote kile atakifanya hapa ni kwa mtoto wake na sio kwa mtu baki. Lazima ajivunie kuwa na mwanae kama mimi. Nampenda na inabidi ukubaliane na kila kitu.
Unampenda babako? Unampenda babako eh? Alex, kama unampenda babako, basi mimi nenda kulala sebuleni. Muite huyo babako uje ulale naye.
Unaumbuka nazalilika. Unaweza usiwe wa peke yangu, ila kwangu kipenzi ukawa pekee.
Fresh.
Naona sasa hivi tumeanza kushindana mimi na wewe, yani kwamba ile ikitokea siku mimi sirudi naye hurudi.
Mimi jana nilirudi. Kama unavyonijua nimerudi nimegonga hodi hapa.
Sikia kwanza unavyoongea na mimi, acha mashazi mashazi kunaongea kama mtoto wa mwanamke mwenzio kwanza.
Ah, okay. Jana nimerudi. Baada ya kurudi mama nimemgongea mlango kanifungulia nimeingia ndani. Ila sasa yani nilikutana nawe huko sikwambii.
Umechezeshwa ngoma, umeruka kichura chura.
Bora ingopo ngoma ningelicheza kama kawaida yangu unavyonijua mwanao sijapoa. Nimekutana na ule mdeni wa mama. Kataka kunibaka.
Eh?
We kizee. Vipi hapo umesimama kama mlingoti wa TANESCO? Wewe si uliyataka, unachokishangaa nini? Kakubanana kwenye nyumba ya mwanao. Umeshindwa kukaa huko kijijini. Kazi kujibanabana, mimi nishindwa kujiachia. Haka mimi najiachia kwa raha zangu. Kama umeyataka vumilia baba. Mimi siwezi kujibanabana, mimi ndo maisha yangu haya. Sasa kukaa najibanabana siwezi. Tizame.
Ila hiyo ni tabia mbaya.
Tajua mwenyewe.
Mavazi gani unatuvalia?
Sikia ujue, nikwambie kitu mwanangu. Yaani kuna kauli zingine yani unapoziongea inabidi uziongee serious kwa sababu unaweza kuziongea simple simple ukazichukulia kawaida afu kumbe unamtafutia mtu matatizo.
Sasa ngoja nikuulize babangu. Mimi nishakudanganya?
Ndio maana nikakuuliza tena mara ya pili, yani kwamba ni kweli yule mshamba muua akataka kukufanyia mazingira kama hayo?
Unawota? Yaani yule kataka kunibaka jana kupiga kelele ile kaka kawaida yangu ndo watu kuja kunisaidia mimi kuokoka.
Zima?
Nizime ngoma.
Zima ngoma. Au sio mwanangu? Yule mshamba afu kata kwamba katangaza vita alafu kwamba amenya mtumbu wa kibwe wa kibwengo.
Kwa Kibwengo.
Alafu vita yake tunaisoma kibaharia, kesi yake tutasoma bali.
Baharini.
Shahidi papa na ndu.
Ndubwi.
Tulia. Hii ngoma ya kwangu mwenyewe kibisa nitacheza vanga na kila kitu nitaruka nalo, nitafunga kibwana na panga itakaa begani.
Bati. Bati. Mimi natoka naenda kazini. Unafahamu kabisa kama baba yupo ndani. Kwa hiyo inabidi umpikie chakula na chakula chochote kile atakachokihitaji hapa ndani apikiwe kwa muda wowote anaotaka yeye. Sawa? Mimi na yeye tutaonana baadaye.
Sawa kaka, nitafanya kama ulivyoniambia.
Hebu kwanza samahani.
Ni maisha gani haya ninayoishi? Maisha naishi nikiwa siko huru. Ni afadhali nyumbani kwangu nakula boga na muhogo, lakini nipo huru, kuliko kula nyama, wali na makande, lakini siko huru. Visa vingi vinaniandama. Ni kwa nini nililiacha shamba langu na mazao yangu yakoje kwa sasa?
Lakini Alex ni nafsi nyingine, ana matamanio yake. Haya.
Alex, kwa sasa hivi Bahati kageuka ndo mwenye majukumu humu ndani, si ndio? Maana yake unataka kuniambia Bahati sasa hivi ndo ana uwezo wa kukusikiliza wewe chochote unachokihitaji, si ndio maana yake? Hivi Alex ukoje lakini? Hivi mimi mbona na kila ninachokifanya humu ndani ni kibaya lakini mbona huonyeshi mapenzi kwa mke, mbona unakuwa hivyo? Yaani mimi kila kitu ninachokifanya eti wewe upende. Hii Bahati Bahati. Kwa humu ndani sasa hivi umeoa Bahati maana yake. Mimi sina sauti kabisa humu ndani. Sijapenda.
Bahati, zingatia maelekezo ambayo nimekupa. Kwa hiyo
Alex. Ale. Haya sasa. Mama mtu, umekabidhiwa mzee wako huyo, mtunze. Pambana naye. Na natoka.
Ili penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi
Mama, yani mimi mpaka najuta kwa nini niliolewa kwenye ile familia. Najuta, najuta, najuta Violet. Yule mzee sikashaletwa mpaka hivi ninavyozungumza, yuko ndani, yuko mjengoni. Yaani mama, mpaka nimechanganyikiwa, akili yangu haiko sawa mpaka nashindwa nifanye nini.
Hivi huyu mume wako anajizima data eh? Anajitoa betri kichwani eh? Kwani mimi nilimwozesha kwenda kumlea babake mzazi? Eh? Hivi hajanijua bado eh? Hajajua kaifamilia mataila eh? Sasa sikia nikwambie, wewe kaa hapa. Mimi acha nifanye kazi zangu hapa. Nimalize kazi zangu hapa, ukitoa mguu wako na mguu wangu, tamfuata huko huko. Nahisi hajanijua vizuri bado.
Ndio hivyo.
Kaa pale, subiri nimfuate huko huko.
Vipi shoga yangu?
Unauliza nini wakati tayari uko kishanuka nyumbani?
Kimenuka nini?
Yule mzee kashaletwa ndani.
Hivi anatujua vizuri, anaijua hii familia vizuri? Eh? Sasa sikia nikwambie, yaani dada hiyo kazi niachie mimi. Naenda kumkodea marafiki zangu wa kinaisha na tarumbeta dada. Mambo humu tu. Wewe tulia, relax.
Mpaka uende kwa kinaisha, si hatutoshi. Mimi na wewe hatutoshi. Yaani yule tutamuingilia pale, hatuamini macho yake.
Hilo nalo ni.
Hajatujua bado yule kama ifamilia Mataira. Yaani tukifika pale, sitaki cha mtoto, sitaki cha nini. Kwanza si hujui uchungu wa mwana wala uchungu wa kutoa mimba. Yaani nikiingia hapo, mbona patakuwa napata shika ya manga na mshihili.
Yaani mama, sikia nikwambie, napiga kile kijola changu, nikipiga na mpenzi wangu baba, mambo humu tu. Yaani nakwambia wewe mmeo huyo. Hey, huyo baba mkwako mapema aondoka kweupe.
Sikia nikwambie, kakae pale, nisubiri nimalize kazi zangu. Atatujua kama sie nani.
Yaani yule hatujui vizuri. Kumbe yule mzee hatujui eh.
Kwani kile ndo kituo cha kulea wazee kile?
Nashangaa.
huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi la ba ili penzi la ba na mpenzi.
Karibu kaka.
Asante. Vipi?
Safi.
Mbona hapa ndani pako kimya sana vipi? Kuna shida gani?
Dada hayupo. Muda ule asubuhi ulivyotoka ulivyoenda kazini naye akaondoka. Na hajaniambia wapi anaelekea.
Hivi dada yako ameanza kuwa na tabia mbaya siku hizi unajua? Yaani anaondoka vipi hata kunipigia simu kuniaga kama anatoka hapa ndani?
Sijui maana mimi mwenyewe hajaniambia wapi anapoenda.
Na vipi kuhusu chakula?
Kuhusu chakula mchana baba kala, ila usiku sijapika kwa sababu sijajua ratiba zinaendaje na hajaniachia maagizo yoyote.
Karibu mama.
Nimeharibu nini?
Shikamoo mama.
Shikamoo na wewe. Kuwa na wewe pate yako. Hivi wewe nataka nikuulize, ulivyokuja kumuoa mwanangu nilikwambia wa kulea wazee huyu? Eh? Tuliingia mkataba mimi na wewe kuja kumlea baba yako huyu? Nakuuliza.
Lakini mama,
Lakini nini? Lakini nini? Hivi wewe, hivi unamwona mwanangu huyu? Eh? Nakuuliza ulimemuona mwanangu vizuri? Alafu na wewe nilikwambia mimi sitaki huyu akuoe. Wewe mimi ndo nampenda, mimi ndo nampenda. Unapenda nini mtu kama kabati la milango mitatu huyu? Eh? Unampenda nini mtu kama huyu? Haya umeletewa kizee sasa humu ndani ukilee. Tizame kwanza. Mama nini? Mama Msimbazi kwa anauza maandazi. Sikiliza nikwambie. Yaani mimi katika utulivu mimi ninavyokuambia sipati kifani. Na kwa maovu pia mimi namba 1. Yaani ukicheka na mimi vizuri, utaona hakuna mtu mstaarabu kama mama. Na ukinichukiza hakuna Firauni kama mimi. Umenisoma?
Mama, baba yangu hana mtu yoyote wa kumwangalia zaidi yangu mimi. Mimi ndo mwanae pekee wa kiume na hana mtoto mwingine zaidi yangu mimi. Asa kule kijijini yuko peke yake, lazima nimlete mjini. Kwa nini sikae na baba yangu mama? Nataka niishi na baba yangu hapa ndani. Kama kila kitu mimi ninacho, kwa nini nishindwe kukaa na baba yangu? Mama, nahitaji nikae na baba yangu. Sihitaji kukaa peke yangu tena. Baba yangu endapo namuona anadhalilika kule kijijini, nahitaji nimuone baba yangu hapa ndani. Mimi ndo nimesema mama.
Unasema?
Sielewi nini?
Wewe nini sasa, si uondoke?
Naondokaje? Hivyo una kichaa eh? Yaani unitimbulize hapa usiku kucha afu unaniambia eti niondoke. Baba hapa hatoki mtu. Nataka changu. Nipe changu niondoke. Mimi mtoto wa mjini baba, uje hapa kuna niliubule. Si unanielewa? Nipe changu nisepe. Ondoka, naondokaje kimfano? Usinitanie wewe.
Ngoja kwanza. Mbona kelele sana? Unamdai nini?
Baba namdai changu. Tumeibiana. Kimoja 5,000. Si unaelewa?
Kwa makubaliano kwa wewe au ulikubaliana na mwanangu ili babako aje kuishi humo ndani?
Mama, mimi sijakubaliana naye kitu chochote. Hapa katumia amri na nguvu ya kumleta huyo mzee hapa. Wala sijakubaliana naye chochote.
Umeona? Umeona? Ili aje mwanangu aje kuteseka kwa sababu babako mzazi. Kwani mimi sio mzee? Kwani sikutaka mwanangu akae nyumbani anilee mimi? Mimi sio mzee?
Kwa unadai shilingi ngapi?
Nadai 5,000 tu dada yangu. Sina hata mambo mengi.
Ondoka.
Siku nyingine wewe una hela, sio unaita wanawake za watu tunakuja kuna nini? Watu wengine watu wa mjini.
Wewe una matatizo gani? Kwa nini wewe uliziki Ivan? Hivi ni nini hiki sasa? Hivi unanitengenezea taswira gani huko ninakotembea? Si Nakuuliza wewe. Wewe unanichukulia mimi hizi? Ivan. Yaani bado hata hujajipata. Kuanzia kula, vaa na makazi yako. Ni Loveness mimi. Halafu bado unanifanyia uchafu namna hii? Bila uoga. Wewe una aibu wewe. Sasa naelewa nini maana ya wanaume. Umenifunza kubwa sana. Wala siongei tena. Endelea kuwa na ulozoea.
Mi sio mzee na kuuliza. Tizame kwanza ufupi kama mwezi wa pili. Sasa nakwambia naondoa hizi mbaliga zangu naenda zangu nyumbani. Huyu babako mwenye mdomo kama kifuniko cha bungo nataka aondoke. Si umenielewa? Asipoondoka, si unamjua yule mume wangu Msela? Si unamjua yule? Panga mkononi ndo tutamnyanyua tuje kuishi hapa. Babako ataishi kwako na mimi nitaishi kwa mwanangu. Is it okay? Nimeongea Kiingereza kukuonyesha msisitizo. Kwa heri.
Loveness. Unajua mimi nalia kwa sababu mimi nakupenda. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akatoa chozi lake kwa mtu ambaye hampendi. Loveness, wanasemaga kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Naomba nisamehe mamangu. Nakupenda. Kila siku nakwambiaga upendo wangu kwako haupimwi kwa mzani. I love you.
Naona unavuka mipaka sasa, si ndio? Unavuka mipaka na kuuliza. Ha? Na kuuliza unavuka mipaka?
Hamna
Niingie ndani kusafisha sehemu iliyopita. Si unajua hiyo michafu hii. Si unajua? Hakuna yako. Sikia yangu. Ujue juzi kati hapa anko. Wewe madam. Ana mapoz nami.
Naomba tupishe, tuna mazungumzo kidogo. Nenda getini huko.
Sasa anko, ukitoka nione.
Sikiza, wewe mlinzi. Wewe. Niambie kibiriti changu.
Anko sawa. Mbaya.
Alex, kwa nini umeamka umekuja kukaa nje usiku wa manane?
Hii ni nyumba yangu, muda wote nastahili kufanya chochote kile ninachojisikia kwenye nyumba yangu. Na ndio maana nimekuja kutulia nje. Kuna shida kwani?
Sawa, hapa ni nyumbani kwako. Lakini watu unahisi wanatufikiriaje hao walinzi? Mlinzi anakuona hapa, dada wa kazi akigundua upo hapa nje. Hivi huoni kama sisi tunatafuta picha mbaya hapo? Najua Alex una hasira na umekasirika sana. Lakini naomba unisamehe. Zilikuwa ni hasira tu mimi kufanya vile. Mimi sikudhamiria eti vile Alex. Hivi unafikiri wewe unavokaa hapa nje, mimi huko ndani nafikiri usingizi naweza kaupata? Mimi najua una hasira. Hebu twende ndani tukayazungumze. Mimi najua yanazungumzika mume wangu.
Yanazungumzika? Yaani yanazungumzika vipi Hamda? Kama ulishindwa kuzungumza na mimi vizuri, ukaamua kuyatoa nje, kuyaweka kwenye familia. Kama ungekuwa unaweza kuzungumza yote, ungezungumza na mimi muda wote ndani. Lakini kwa nini umeamua kwenda kuweka kwenye familia yako? Kwa maana mimi umenisahau. Mimi sina thamani yoyote kwenye maisha yako. Mimi sio chochote kwenye maisha yako. Mimi sio mtu yoyote kwenye maisha yako. Si ndio hivyo?
Twende basi mume wangu ndani. Mimi najua yanazungumzika. Twende mume wangu.
Habari ya mjini kutupia, habari ya mjini kutumia, habari ya mji Mama Samia, habari ya mji Mama Samia, habari ya mji Mama Samia.
Odi odi mganga.
Karibu, karibu,
Asante.
karibu.
Mganga, nimekuja hapa na matatizo yangu. Kuna mtu namdai hela yangu nyingi sana. Kila napomdai ananizungusha. Bwana kesho kesho kesho. Nimeenda mpaka nyumbani kwake wamenikimbiza na upanga. Sasa hapa mimi nimekuja nataka tumkomeshe. Nataka tumkomeshe kabisa, umfanyie vibweka mpaka alipe hela yangu.
Tulia, kae vizuri. Yaani nikwambie kitu wa mkubwa.
Dr. Alex, mbona bado hujabadilisha na kuvaa uniform na muda wa kazi umefika?
Yaani unajua kabla hujaja nilikuona kule, nilikuzoom. Nilisema kuna mtu anakuja na nywele kama ngata na umeingia baba. Baba umeiva. Upo kaa giza kwenye pua baba. Ila hapa dogo dogo, hapa umefika.
Nataka nikupe dawa hiyo. Dawa kiboko hiyo. Inaitwa zunguka round about. Sawa? Yaani nakwambiaje hiyo dawa nikikupa, ukienda pale hawakuoni baba, hawakuoni. Sawa? Tulia. Sio hataki kulipa madeni ya watu. Hataki kulipa madeni ya watu. Hapa baba umefika. Hapa baba umefika. Dada deki watatoa tu. Alafu akiwa anatoa unauliza unatoa utui. Unatoa utui baba, unatoa utui. Unatoa ila wewe madeni ya watu unalipa baba.
Mimi kama kawaida nalipa.
Aya, tuendelee na tiba. Nikikufunika baba hii. Shida zako zote sema humu. Shida zako zote sema humu. Una demu wewe? Na demu mtaje kwamba wakulungu anataka na demu. Najua wewe kwa muonekano wako demu unanyetuka baba. Sema shida zako zote humo ndani baba. Vizuri. Shida zako zote sema humo ndani. Kimya kimya kinyamsisi. Usitoe sauti. Shida.
Mganga.
Mama karibu mama.
Asante.
Mama umegonga kama pele.
Niache.
Ndiyo.
Nitavaa tu kwa sababu nimechoka na ndio maana nimefikia hapa, lakini nitavaa.
Lakini Dr. Alex, mbona kama uso wako hauna tabasamu? Niambie, ni kitanzi gani hicho ambacho kimekufunga? Au ni Winnie ndio amekufanya unakuwa hivi?
Winnie? Winnie, mimi na kitu gani ambacho mimi niko naye? Mimi hakuna kitu chochote kinachoendelea mimi na Winnie.
Ninawaona karibu sana. Yaani mpo karibu, kila nikimwona Winnie basi nitamwona na Dr. Alex pembeni. Lakini sawa, sio mbaya. Dr. Alex,
Baba endelea kusema shida zako kimya kimya huko.
Mganga, mimi nimekuja. Mimi nina shida. Mganga, hujawahi kunifanyia kitu mimi kikawini. Ila leo nataka ujitahidi.
Yaani mama kabla hujafika nilikuzumu. Nilisema kuna bi mkubwa anakuja, anamdela kama mbendera wa Chadema. Mara papu huyu hapa umeingia. Bi mkubwa, sema shida zako zote. Hapa umefika mama. Sema.
Sawa. Mganga, mimi mwezoni na madeni. Na madeni. Yaani mikopo yote ya duniani unaoijua mimi ninayo. Na kausha damu, na chupi mkononi, na kidirisha. Yaani nina mikopo yote ya dunia unavyoijua.
Wewe bwana.
Ila kimoja, kuna mtoto huyo ananidai hela ya mchezo. Yaani huyo silali. Anakuja nyumbani kwangu mpaka saa 8 ya usiku. Anakuja kunidai. Sasa mimi ninachokitaka mganga kitu kimoja. Hao wote wengine na wamudu. Ila huyu mtoto anonifuata mpaka saa 8 ya usiku, nataka akikanyaga pale nyumbani kwangu. Yaani aone pale, yani awe haelewi. Akija pale anakuta mifuvu tu kama ya watu waliokufa inamsomea. Yaani akija pale yani awe anaona mauzauza tu, yani asielewe kitu chochote kile.
Mama hilo limeisha. Yaani mama pale akija hata kuwa anaona zongo, anaona mapicha picha, akija anaona kweupe, anasahau kila kitu. Akikuona barabarani anakuona kama udugu wake. Atakuwa anakuita tu udugu. Kulanga kwa hii. Hilo limeisha mama.
Sawa.
Kama kutulia.
Mama unasemaje?
Wende.
Yaani katika vitu ambavyo siwezi kuvisahau deni langu.
kama ni Winnie ndio anakufanya uwe hivyo, basi ni mimi pekee ndio nitakufanya uwe na tabasamu. Unajua mimi ni daktari, lakini sio daktari wa kuwatibu wagonjwa pekee. Kama ukiniruhusu, naweza nikaingia ndani ya moyo wako na nikatibu majeraha yote ambayo yako ndani ya moyo wako.
Huyu mganga, huyu mama ndio naye mdai mpaka nikakwambia na kuna mtu ananisumbua sumbua sana huyu mama.
Ndio. Ndio. We bwana.
Sasa leo hapa hatoki.
Jamani,
Subiri bwana.
Na hapa
Atoki.
wanaume wanakujaga kwa waganga jamani.
huyu mama namdai langu hatoki na kwambia.
Ngoja kwanza.
Subiri.
Ngoja wewe.
Wewe bwana subiri.
Ngoja.
Tulia, niache.
Wewe subiri.
Niache mganga niache.
Subiri kwanza. Subiri. Mkawane huko mbwanye. Ila msisahau hela zangu. Hamjaacha kitu kwenye kibubu humo.
Ila hizi kazi nyingine hizi nitafute kazi za kufanya. Itakuja kuwa na mijitu hapa nipelekwe jela. Hizi kazi zina wenyewe.
Mimi niko sawa tu, nashukuru, asante. Nitakuwa sawa tu, asante.
Basi sawa, mimi nitaendelea na kazi zangu, lakini kuwa free muda wowote ule ukijisikia kuniita, kama kuna chochote unataka kusema, basi mimi nipo kwa ajili yako, sawa?
Okay, asante.
Mama mzuri.
Vipi? Eh?
Yaani mzee leo umenifurahisha sana. Hizo kodi unazonipigia leo, umetisha. Naona mji umeshauzoea. Umeanza kupendeza mwenyewe. Piga dogidogi yako mwenyewe mpaka la. Umependeza.
Asante, nashukuru mwanangu.
Umependeza sana.
Oya. Nisikilize nikuelekeze kitu kimoja changu. Umeelewa? Mimi sipendi zesheni. Kwa sababu ukiniletea zesheni mwenyewe mtu wa zesheni za kwa zeshenika, si unajua? Wewe mshikaji wako mko mnatoka wapi?
Haya yote unataka wewe, nakwambia. Haya yote unataka wewe. Leo polisi, kesho mahakamani, mimi naingia madeni tu kila siku dogo, kila siku anadai yake. Kila ninapokutana naye mimi sina raha. Mimi natoka gengeni nimekutana naye.
Naona mji ushauzoea. Unaionaje hali ya hewa?
Unajua kipindi kile nilikuwa napata shida kutokana na hali ya hewa ya kule nyumbani na huku ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa kweli kwa sasa kidogo nimeanza kuzoea.
Mimi na jambo nataka niongee naye. Hivi una mtoto mwingine tofauti na Alex?
Hapana, sina mtoto mwingine tofauti na Alex. Ila katika ujana wangu nimekataa mimba zilizokuwa nyingi kidogo kwa mama tofauti tofauti.
Sasa kwa nini huoni kama hiyo ni hatari?
Si kipindi hicho ujana. Ujana kipindi hicho unahisi kwamba kama nitakuwa na watoto wengi na majukumu yatakuwa mengi. Na kwa vile niliishi sehemu mbalimbali vijijini huko katika kazi zetu za nguvu kwa nguvu, nikahisi kabisa familia yangu inaweza ikapata shida. Na ndio maana sikupenda kuwa na mtoto mwingine zaidi ya Alex.
Jirani zako anapenda kuongea sana. Umeelewa? Mimi nataka mimi sikuzingatii. Eh?
Wewe unapenda maisha ya king'asti.
Ngoja nisikilize kwanza, usipende kunipanda kichwani kicha wangu. Usipande kichwani, najua mama moto. Tena kuomba mama mzuri yani, kausha kabisa, yani usinipande kichwani kiasi hicho, umeelewa? Wewe ndio ujanja basha yako unajua. Umetoka kumalizana vichakani afu mara kumaliza michezo yenu yani unajifaa kujipitisha mpitisha kwangu bado nione nitetee kesi yenu ishe kibali au sio? Unachukulia poa, unachukua niweza kicha wangu au sio? Msipendi unajua mama mzuri.
Wewe chukulia hivyo hivyo unavyojua kuchukulia.
Au sio?
Shanisikia eh? Chukulia hivyo hivyo unavyojua kuchukulia. Haya yote matatizo unatafutia wewe. Mara polisi, mara mahakamani. Dogo anadai hela yake, sio umemletea mizaga hapa, sio mizaga. Mimi mwenyewe nikajua tu kama mizaga udogo anaweza akachukua kwa 150 yake. Nikikutana naye gengeni zesheni. Nikikutana naye wapi zesheni? Eh?
Nisikilize kichangu. Sikumbushe vitu vilivyolala ni kwa sababu mwenyewe umeniingiza cha kike ambacho unaogopa. Unajua kabisa kama hiki ni cha kike umeenda kunitia aibu hapo sema hutaki kutia aibu, unaelewa? Unanielewa?
Sasa mbona hii inakaa tofauti kwa Alex? Maana toka nimeishi na Alex ni kwa kweli sijawahi kupata hata ujauzito wala kichefuchefu wala kuhisi wala hata nini. Mimi kidogo hiyo kitu inanipa wakati mgumu sana. Nakuwa najifikiria labda pengine kuna tatizo gani la kifamilia au kuna kitu gani kinaendelea juu ya Alex.
Naweza kuamini ama nisiweze kuamini juu ya hilo, kwa sababu nyinyi sasa hivi wenyewe kuna kitu mnachoita uzazi wa mpango. Hivi hakuna mipango yote aliyopanga Alex juu ya kupata familia?
Hapana, kwa upande wangu mimi situmii chochote. Sasa kwa upande wake yeye pia anasema hatumii chochote. Sasa hicho kitu mimi kinanipa wakati mgumu sana. Ndio maana nimeamua nije kuzungumza na wewe kama mzazi wa Alex.
Ila bado kuwa kwenye subira, bado.
Mimi na miss kupata mtoto. Time unaenda, umri unaenda, alafu Alex naona hajali kabisa kuhusu hilo. Au hutaki kuitwa babu?
Usione ile sikio kwa kuwa nimelizima zima nimelifunika funika kwa chukua kama mimi nimelizika nalo. Mimi pale nimezailika sasa nimezuia hisia kiutu uzima. Tuheshimiane mshikaji wangu. Wewe na kicha wako tamalizana nyinyi.
Sikiliza nikwambie ujue. Oya, oya, wewe jikatae tu lakini haya yote unasababisha wewe. Wewe haya yote unasababisha wewe. Hapo ngoja sasa hivi ung'ang'aniwe kama mimi utauona mguu wangu. Sio unanitiatia losi tu kila siku. Mimi nimekuwa naonga kukaa na mtu kama wewe. Mimi nakuchukulia wewe sela msela, lakini msela wenyewe unapenda uking'asti hatari. Mimi kila siku losi tu, kila siku losi tu kwa sababu yako.
Lazima uitwe babu kwa sababu wenyewe umri umeenda. Usio kaje mjengoni humu hamna kajikuka kuchezea chezea, anakuita babu si nini. Vitu kama hivyo.
Mimi nafikiria wewe fanya subira tu kwa Alex. Fanya subira kwa Alex, nafikiri kwamba kizazi anacho na mtapata watoto. Mtacheza na wajukuu zangu siku moja ndani ya nyumba.
Sawa. Leo una surprise yako. Leo nataka niingie mwenyewe jikoni nifanye makuli mwenyewe, nipike mwenyewe ule chakula changu. Maana toka umekuja humu ndani hujai kula chakula changu nilichopika mwenyewe kwa mkono wangu. Au pendi mimi nikupikie?
Sawa, nitashukuru juu ya hilo. Nitashukuru sana.
Haya, mimi niko ndani mara moja.
Sawa mama.
Hivi sasa hivi saa ngapi? Mwanaume toka umeondoka asubuhi ndo unarudi saa 8 za usiku. Unaweza kuniambia hizo uko unafanya nini huko mpaka unarudi sasa hivi? Yaani umezunguka huko na mara zako, umetamba nao, nani, mwisho wa siku unaletea janaba hapa nyumbani, si ndio?
Mke wangu, unanikosea. Unanivunjia heshima kabisa mke wangu. Hivi mnadhani kwamba wanaume wote kila wakichelewa kurudi nyumbani kwao wanakwenda kufanya umalaya? Au unadhani wanakwenda kufanya uzinzi? Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja mke wangu. Subiri nikwambie kitu mke wangu. Unajua nyinyi wanawake mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Mnadhani sisi wanaume tunavotoka, tunavochelewa kurudi nyumbani, mnadhani kwamba tunakwenda kufanya umalaya au tunakwenda kufanya vitu ambavyo havistahili kufanyika. Nilitegemea mke wangu utaniuliza, mume wangu umetoka wapi? Mume wangu kuna shida gani ambayo imekukuta? Lakini narudi unanifokea na kutana na vitu ambavyo nimetoka kuchoka akili, na kuja na kutana na vitu ambavyo pia vitanichosha akili. Wife, sisi wanaume huwa hatupendi hivyo. Sisi wanaume tunapenda kubembelezwa. Sisi wanaume tunapenda kupendwa. Kwa sababu hujui ni mangapi ambayo tunakutana nayo huko nyuma. Haujui ni changamoto gani ambazo tunazokutana nazo huko nyuma. Tunatarajia tukirudi nyumbani tufurahi, tubembelezwe, tuenjoy. Lakini narudi nyumbani unanipa mawazo. Unategemea nitakupenda vipi? Hivi unafikiri ni wanawake wangapi mimi huko nje wanaonitaka? Unafikiri ni watu aina gani huko nje wanatamani kuwa na mimi? Lakini mke wangu nimekuweka ndani, kwa maana wewe ndo mwanamke pekee ambaye ninayekupenda na wewe ndo furaha yangu tosha.
Basi tukalale.
Sipendi.
Tukalale. Twende basi.
Lakini vipi umeshakula?
Chakula kiko chumbani, wewe twende ukale.
Mtoto wewe. Vipi mzee wangu?
Alex, leo nimeamka mwili wangu naona kama hauko sawa vile, kama mtu anataka kupatwa na homa.
Asa mzee, sijakuelewa. Haupo vizuri kivipi? Yaani shida ni nini? Tatizo ni nini? Kuna shida gani au kuna changamoto gani ambayo imetokea hapa ndani? Mzee, niambie, mimi ni mwanao. Kama kuna chochote ambacho kimekuuzi, kama kuna chochote ambacho kimetokea hapa ndani, niambie mzee wangu.
Sawa Alex, wewe ni dokta, lakini nahisi mwili huu sio kwa ajili ya homa tu. Nimekumbuka sana nyumbani kwangu.
Vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Jana udisanga.
Jana tumerudi late sana. Nadhani kwa saa 8 hivi au saa 9.
Wala si najua kwamba nyinyi ni watoto wa kike. Alafu nta moja kutembea usiku yani inakuwa sio vizuri, dunia imeharibika sasa hivi.
Na hasa nimefikiria kuna kuni zangu pale. Kwa wakati huu zinaweza zikawa zinaliwa hata na mchwa.
Mzee, mimi sidhani kwamba, yani sidhani, yani sifikiri kwamba bado natamani kurudi katika yale maisha ya kijijini. Mzee, nimekutoa katika kile kijiji kwa maana sitaki kuishi yale maisha tena. Mambo ya kuni, mambo ya nini mzee, yale ilibidi uachane nayo kule. Hapa ni mjini mzee. Kule kijijini unakalia kochi zuri kama ile mzee. Eh? Unaishi maisha mazuri kama ulikuwa unaishi kule kijijini. Mzee, huu ndio wakati wako wa kuenjoy maisha ya mtoto wako. Alafu isitoshe, kama unajisikia vibaya na unasahau kabisa kwamba mimi ni mtoto wako, ni dokta.
Sasa baba, si tuna enjoy tu mara moja moja. Tutakaa ndani mpaka lini?
Sikiliza. Sikiliza kwanza, hapo ndo napotea fora hapo. Baba wapi mshikaji wangu? Mimi nina mvi kichwani kusema kwamba nafanania na baba. Au ni kama na age moja. Sikia Viki. Kuelekeza kitu kimoja usio. Unajua mimi nakupenda sana.
Ha.
Sasa kipi cha ajabu hapo?
Ndio umekuwa hayo.
Sikia nikuelekeze, sio kama mtoto au sio? Wewe ni mtu mzima.
Tena.
Umeelewa? Afu wa kwanza unavyoona mimi naendana na ubibi huu, eh? Mimi nipo kwa ajili ya kuchuja tu. Sasa sikiliza Viki, ukiwa na mimi yani kwanza utaonewa, pili afu nitakuzingatia vikorokoro vyote yani. Hata ile micharuko micharuko yako utapiga chini. Mimi nitakupinda, nitaponda na kila kitu yani, masuala ya perfume nini, kuvaa nini, kula kwako na kwa shilingi ngapi kicha wangu wewe.
Kwa chochote kile ambacho unachojisikia katika mwili wako, niambie mzee.
Lakini Alex, hizo zo kuni unazozidharau wewe ndo zimekukuza mpaka ukafika hali hiyo. Sasa leo hii mimi nikadharau kuni zangu?
Najua mzee, najua umenisomesha na najua mpaka leo hii nipo katika level hii. Na ndio maana nachokuambia kitu kimoja mzee wangu, achana na hayo maisha ya kijijini tena. Sasa hivi anza maisha mapya ambayo uko nayo sasa hivi. Jaribu kuyazoea haya maisha ambayo uko nayo sasa hivi. Mzee, mimi nimechelewa sana leo, kuna kazi natakiwa niwahi kuifanya. Lakini naomba niwahi kwenda kazini. Nikirudi baadaye nadhani tutaongea vizuri.
Sawa, mimi nakutakia kazi njema Alex.
Asante, na wewe pia ubaki salama.
Mama mwenyewe unamjua alivyo mkorofi huyu. Haya, unataka mimi niishi maisha gani?
Sikiliza Viki, Mungu yako ndo maskini wangu. Wewe umetoka unaenda hivi.
Eh.
Tuanze.
Bahati! Bahati! Mimi naenda kupumzika kwenye chumba cha watoto. Tafadhali. Sihitaji usumbufu wa aina yoyote. Mtu yoyote akija kuniulizia, mwambie sipo. Hata huyo baba yako akiniulizia mwambie sipo. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Baby, kumbe upo.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Na umelala wapi?
Baby, jana tulitoka. Kwao tulichelewa kurudi, nikamrudisha kule nyumbani kwao, nikaona nilale huko huko maana ilikuwa usiku sana.
Hivi unanipenda kweli wewe? Na kuitwa unanipenda kweli?
Huyo mwenda wazimu, umefuata nini hali kama hiyo chumbani kwangu? Hebu toka, toka, toka. Ishi hapo hapo. Hivi ukufundwa wewe uko kwenu? Hao wazazi wako ndio wamekwambia uvae hivyo? Nakwambia uishi hapo hapo. Wewe una mashetani eh? Una mashetani?
Bati, mbona mpigia simu dada yako alafu apokee simu? Yuko wapi?
Dada yuko chumbani kalala. Nahisi usingizi utakuwa umempitia na ndio maana simu yako hajaiona.
Okay, nimesahau dokumenti zangu hapo. Alafu sikumbuki nimeziacha wapi, lakini nahisi kati ya sebleni. Yaani, hebu niangalizie hapo sebleni kwanza.
Sawa kaka, hamna shida. Sawa.
Nakwambia toka. Toka. Mdudu we. Usinisogelee. Usinisogelee, nitakufanya kitu mbaya.
Naomba unisikilize. Hapa nina vitu viwili ambavyo unahitaji kuvizingatia. Kitu cha kwanza, ufanye ninachokitaka au nipige kelele umenibaka, utajua unamalizana vipi na mwanao.
Hilo haliwezekani. Haliwezekani. No, hapana, nini unafanya sasa?
Unanipenda eh? Unanipenda. Hivi mimi na rafiki yako nani ambaye unampenda sana?
Nakupenda wewe.
Sasa kama ni mimi, kwa nini ukae na rafiki yako usilale na mimi?
Sasa bibi, hujaniambia kama unakuja. Sikujua, ningejua mimi nisingelala kule.
Viki. Wewe ni mwanamke wa mtu. Utawaje na rafiki yako mpaka asubuhi? Hivi unajua mimi nimelala hapa usiku kucha? Alafu nakuja asubuhi tu kirahisi rahisi tu nimelala kwa rafiki yangu. Hivi unanichukuliaje wewe? Na kwanza unanichukuliaje?
Ibra mpenzi wangu, mimi sijafanya hicho unachonifikiria. Nilikuwa sehemu salama kabisa. Nisamehe mpenzi wangu, nisamehe babangu. Baby, unajua mimi nakupenda sana. Na sioni sababu ya kuwa na wanaume wengine huko nje. Mpenzi wangu ni mzuri. Penda. Samehe.
Sawa, utaje kuniua wewe.
Msamehe bwana. Sorry.
Ili penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa. Huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi la ba penzi la ba.
Karibu mtoto mzuri, mtoto wa 2000, mtoto umenona wewe.
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida.
Tulia hapo hapo. Nimekuona toka hujafika. Nimejua kabisa kuna mtoto mzuri anakuja na ana shida. Shida hiyo hapa imekwisha. Mimi ndo mkongwa. Tulia kidogo.
Hizo dawa nitakutumia WhatsApp, tulia, nipo Kilingeni kuna kazi. Huyu yupo Marekani, sawa, namtumiaga sawa vidawa. Umesikia?
Sasa mganga, mimi nina bwana wangu huyo. Yaani bwana huyo mimi nampenda hatari, lakini yeye yani kama anipendi, sijui na wanawake wengine nashindwa hata kumuelewa. Sasa mimi nataka tumfanyie jambo awe ananipenda kila anapoenda ananiwaza mimi.
Sikiliza mtoto mzuri. Watoto wa mjini wanasema mpende anayekupenda, asiyekupenda tupa kule. Wewe ni mganga nilivyopoa. Mganga mdudu.
Sasa mganga, mimi nampenda bwana wangu.
Ah, basi sawa. Nitakusaidia. Sawa?
Sawa.
Hilo tatizo hapa limekwisha. Sawa? Tutamfunga funga atafungika, yani tutamvingilisha vingilisha. Hiyo kazi niachie mimi. Sawa? Umenielewa?
Nakuelewa mganga.
Dada, samani. Kipindi nafanya usafi chumbani kwa baba, nikaiona hii nguo, sijui itakuwa ya kwako.
Kwa unataka kuniambia mimi naingiaga huko chumbani? Au maana yako kwamba mimi nimelala huko, si ndio? Au maana yako ni nini?
Lakini dada, humu ndani tupo wawili. Na hii hapa sio ya kwangu, ndio maana nimekuja kuuliza wewe.
Hivi unajielewa wewe Bahati?
Nitakupa dawa. Ila dawa hiyo ina masharti. Dawa hiyo ina nini?
Masharti
Masharti?
mawili.
Asante kwa kujiongeza. Sasa dawa hii, sharti la kwanza, inatakiwa uamke usiku wa manane, usiku wa manane, bila yeye kujua. Sharti la pili, dawa hii nakupa, hatakiwi kuiona mtu yoyote. Sawa? Hatakiwi kuiona mtu
yoyote.
Wewe unanitusi. Chumba cha babangu mkuu mnaifuata nini na hiyo si ndio imefuatako nini? Unanitukana eh? Umeshindwa kufuata majukumu yako humu ndani, si ndio? Hivi kwa mfano, hicho unachokiongea ungemkuta kakako hapo amekaa. Unaongea maswala sindilia kukutwa huko chumbani kwa mzee, mimi ningeonekanaje? Au mwanaume wangu angenionaje? Kwa hiyo unataka kunigombanisha mimi na ndoa yangu, si ndio?
Lakini dada, hii nguo ningepeleka mimi nisingekuja kuuliza.
Kwa hiyo ni ya kakako eh?
Hapana dada, sijamaanisha kuwa ya kaka.
Hivi wewe utaratibu umeuanza lini? Kufanya chumbani kwa mzee usafi tukiwa tushakunywa chai.